Kikao cha baraza la madiwani wa halmashauri ya mji Geita, sakata hilo la kusimamisha kazi mkuu wa idara ya ujenzi linakuja kufuatia baadhi ya madiwani kuhoji ni kwa nini taarifa ukarabati ambayo hawakuridhika nayo na kuikataa kwenye vikao vilivyopita iweje penyeze tena kwenye kikao hicho cha baraza.
Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nilikuwa nadhani kwa kuwa taarifa hii imeletwa humu na sisi tunasema sio sahihi. Mimi nilidhani taarifa hii iondoke kabisa humu kwamba sisi hatuitambui. Kama upo utaratibu mwingine ufanyike.
Mimi nilikuwa nashauri badala ya sisi kuikataa hii taarifa, sisi tunatakiwa yeye huyu apishe, alafu mkurugenzi afanye uchunguzi juu yake kama anatosha kuwa mkuu wa idara hii. Asante.
Ndipo mwenyekiti wa halmashauri akamtaka mkuu wa idara kutoa ufafanuzi wa jambo hilo, lakini majibu ya mhandisi hayakuridhisha baraza na kuibua mjadala mkubwa ambao ulisababisha kutolewa kwa maamuzi na mwenyekiti wa halmashauri hiyo.
Mitambo hii ambayo mafuta haya yametumika haijawahi kufika kwenye maeneo yao kwa maana ya kata zao. Tunaomba tupate ukweli katika baraza hili.
Busara ya kikao chako kikaheshimiwa pia. Nafikiri sio sahihi sana mimi kuendelea kutoa maelekezo au maelezo kabla haujapewa mwongozo kwa nini taarifa hii imetoka.
Je, wewe mtaalamu unatuomba sisi mwongozo madiwani? Hebu tupe ufafanuzi ili tufikie mwongozo wako.
Mheshimiwa Mwenyekiti, sijaona mtambo uliotengeneza barabara kutoka Nyaseke kwenda Nyangogo kwenye kata yangu, na wala sijapata mafuta ya mfuko wa jimbo, lakini hapa ameonyesha mtambo umefika na mafuta nimetumia ya mfuko wa jimbo. Hapo hapo kaandika kazi imekamilika. Kwangu kazi haijafanyika.
Tunamwelekeza mkurugenzi amsimamishe injinia huyu na aunde tume kuona uwezekano wa tuhuma zinazomkabili kama ni sahihi, basi hatua zichukuliwe. Sambamba na hilo, mitambo yetu ya kulima barabara imesimama, hususan mtambo wa excavator, lakini taarifa zilizopo ni kwamba ilitolewa shilingi milioni 4 kwenda kununua vipuri vya kutengeneza mtambo ule, lakini vipuri hivyo vikaletwa ni fake na vyote viko chini ya mkuu wa idara hii. Kwa hiyo pamoja na mambo mengine ya utendaji wake wa kazi, tunataka kujua fedha hizi zilikokwenda.
Esther Sumira, Azam News.